Hello ladies and gentlemen. Karibu sana Zero Masters. Kama kawaida nyuma ya mic niko mimi mtaalamu mwenyewe Director Mo au Mo Design. Wengine wananiita Mr. Vitu Vingi. Ya, wanasema Mr. Vitu Vingi kwa sababu kweli ni Mr. Vitu Vingi. Kwa sababu huyu jamaa ni producer wa audio na video. Pia huwa anafanya matangazo mbalimbali ya audio na video. Mzee wa mavoko, yani ma voice over. Hapa yamelala sana. Lakini pia ni mtaalamu sana wa kufanya mambo ya documentary, pia ni actor, ni mwigizaji mzuri sana. Lakini pia huwa anaandika story na script mbalimbali, na kwa wale wapenzi wa simulizi. Kwa wale wapenzi wa simulizi kuna kitu kinaendelea kwenye akaunti yangu ya YouTube, akaunti ambayo inakwenda kwa jina la Director Mo. Kuna kitu kinaendelea pale kinaitwa Mamdogo Lisa. Najua watu wengi sana wanakifuatilia, lakini kuna kisa kizuri sana. Kama na utakuwa ni mpenzi wa simulizi unaweza kukifuatilia pia. Na pia link ya Director Mo iko kwenye description hapo. Unaweza ukaangalia pia ukaendelea kuburudika. Lakini pia huyu jamaa anafanya mambo ya graphics na mambo mengi sana, mambo mengi sana yanayohusiana na mambo hayo hayo, lakini pia ni journalist kama kawaida, kiprofessional kabisa ni journalist. Kwa hiyo mimi ndo niko nyuma ya mic hapa kukuletea kila kitu. Lakini pia tusisahau kwamba kwenye kompyuta kwa ajili ya mambo ya modeling na animation yupo Mr. Matandiko. Matandiko. Yeye yupo kwa ajili ya kukuandalia 3D motions katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo kaa tayari, uwe pamoja na sisi ili uweze kupata vitu vingi sana. Okay. Sasa tutaendelea na sehemu ya pili ya kozi yetu ndogo. Kama hauja subscribe, basi nikushauri usubscribe sasa ili kila kozi tutakayoiweka ikufikie kwa wakati. Lakini kabla ya kuendelea, tutazame kwanza final result ya kile tunachokitengeneza. Okay, sasa tutaendelea na sehemu ya pili ya kozi yetu fupi. Sasa fungua After Effects. Fungua new project, kisha create new composition na rename composition hiyo kama TV main. Create new solid na iite TV Element 3D. Ikiwa hiyo solid bado ni active, nenda kwenye Effect then Video Copilot, kisha Element. Hapo utakuwa umeadd Element 3D kwenye solid hiyo. Sasa hebu bofya scene setup. Sasa ndio muda rasmi wa kuimport ile 3D TV yetu ya kwenye Cinema 4D. Angalia vizuri inavyokuwa na utaenda hivyo hivyo. Hapa tutachukua Cinema 4D file na sio .obj file. Yote ni sawa tu, ila kama kompyuta yako ipo faster kidogo, tumia Cinema 4D file moja kwa moja. Ukisha import utaona kafomu kama hivi. Weka kwenye bottom alignment. Suala la materials kutoka kuonekana na kuwa nyeusi tayari tulishalifundisha, hivyo waweza kutazama na ukarudi tena kuendelea. Tutatatua kimya kimya then tuendelee. Untick grid ili ibaki bila grids. Baada ya hapo unaweza kubadilisha materials kwa jinsi unavyoona. Sasa click OK ili uifungue kwenye After Effects moja kwa moja. Create new camera Ikiwa bado ipo active, bofya hotkey C kwenye keyboard yako ili kuanza navigation ya zoom, pan au rotate. Mambo si hayo sasa. Rudi tena kwenye Element 3D kwa kubonyeza setup. Ondoa material yote ambayo huyataki. Baada ya hapo nenda kwenye create, bofya plane. Kwa mtumiaji wa 3D softwares anaelewa tunapoongelea juu ya plane, cube, cylinder, sphere na kadhalika, kwani ni common sana. Material hayapo, limekuwa jeusi kutokana na graphics card yangu. Somo la jinsi ya kutatua tatizo hilo tulishafundisha, hivyo vinjari kwenye video zetu hapa Zero Masters ili uwe bingwa. Tutaongeza ukubwa wa X na Y wa plane hii ambayo ndo kama floor ya chumba chetu cha kusadikika. Tutaenda kwenye materials, tutavinjari ndani ya Pro Shaders Materials. Haya ni material ya ziada kutoka Video Copilot. Huwa ni ya kununua au nione nikupatie bure. Tafuta tiles kwa sababu tunaweka kwenye floor yetu ya chumba. Katika tiles, angalia moja itakayokufaa. Bofya plane kisha kwenda kwenye UV mapping na cheza na UV repeat. Baada ya hapo, bofya OK tena. Tuna import footage yetu ya daraja la Tanzanite. Welcome to Tanzania and this is Tanzanite Bridge. Ya, naomba kwa hapa niseme sasa asanteni na karibu kutazama sehemu ya tatu na ya mwisho. Kama hauja subscribe ni kuombe usubscribe kwa sasa ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia wa Zero Masters. Karibu Zero Masters.